Mpaka asubuhi ya leo ndani ya wodi zetu majeruhi ambao wapo ni saba, kati yao watano ni wanaume na wawili ni wanawake. Kwa taarifa ya asubuhi nimepita mwenyewe na kuona kila mmoja, wote hawajambo, viashiria vyao vya uhai viko stable, wanaendelea vizuri, wote wanajifahamu, wana maumivu madogo madogo, wengi wao wana mivunjiko. Daktari bingwa wa upasuaji mifupa amekwisha kuwaona na wengi wao kwenye utaratibu wa matibabu ambayo yatahusisha upasuaji, wengine watahusishwa kufungwa na kuhifadhiwa kwa muda na hivyo, lakini wako kwenye utaratibu wa matibabu. Na kwa assessment ya haraka haraka tangu jana mpaka leo asubuhi, tunaamini hali zao zitaendelea vizuri. Yule mmoja tuliyempoteza alikuwa akipelekwa theater, alikuwa amepata crush injury ya miguu pamoja na tumbo, na wakati anaingizwa theater alibadilika, moyo wake ukaacha kupiga. Kwa tukaendelea kupambana kujaribu kurudisha, lakini jitihada zile hazikufanikiwa. Alikuwa ni mtoto wa miaka 8, kwa hiyo alifariki.
Kinaonyesha kwamba ni uzembe wa dereva wa gari hili lori ambaye alikuwa anatokea upande wa Dar es Salaam kuelekea Morogoro. Alipofika eneo hili hakuwa makini, hakuwa na tahadhari zozote, na alianza kuovertake au kuyapita magari yaliyokuwa mbele yake bila kuwa na tahadhari ya kuzingatia watumiaji wengine wa barabara. Kwa hiyo chanzo kikubwa ni uzembe wa dereva wa hilo lori ambaye alikuwa anayapita magari ya mbele yake bila tahadhari. Lakini eneo hili pia ni eneo ambalo lina kona. Dereva huyo alipaswa azingatie hili. Lakini licha ya kona, pia katika eneo hili kuna michoro ya barabarani ambayo inakataza dereva yoyote kuyapita magari yaliyo mbele yake kutokana na uhatarishi wa eneo hili na sehemu hii.
Jana majira ya saa 11 tulitoka Morogoro na basi ya Coaster, tulikuwa tunaelekea Mbezi. Sasa tulipofika maeneo ya wanaita kwa Mdoe, kabla ya kufika Baseyu, tunakwenda kulikuwa na mbele yetu kuna foleni ya malori yanayotoka Dar es Salaam. Sasa lori moja likatanua, kutanua tukakutana nalo uso kwa uso. Mimi nilikuwa nimekaa siti ya mbele na dereva. Sasa kama Mungu tu, baada ya kutokea ile mimi nikarukia upande wa nyuma, lile lori ndo likapiga uso kwa uso. Nadhani dereva sijui kama yuko hai kama nilivyoiona hiyo gari. Kwa hiyo mimi mpaka sasa hivi kwa kweli nashukuru Mungu jinsi ambavyo nilivyonusurika. Kama umeona ile gari iko right off, lakini nilinusurika pale pale. Na wamepata madhara mengine nyuma, lakini na mimi nikaumia kifuani, mkononi nimeshonwa nyuzi na mguuni pia.